Baba Elfina. Sawa, Baba Elfina na amekuja kuangalia angalia vitu viwili vitatu hapa kwa ajili ya mtoto, mama na vitu vingine kama hivyo. Kwanza umeona vipi hapa ambavyo Red Tag umefanya, na wewe pia ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao paswa kuwa hapa. Tumeona mheshimiwa pia naibu waziri alikuwepo hapa, Anthony Mavunde.
Kwanza kwa kitendo cha Red Tag kumleta Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa mbunge wangu wa Dodoma mjini pale Mheshimiwa Mavunde, wamefanya kitu kizuri, na Mavunde na kuonyesha jinsi ambavyo Mavunde pia ana support wawekezaji katika nchi yetu. Na nimefurahi, nimeona vifaa vitu vinavyouzwa hapa, vitu vizuri kwa bei ya kawaida. Umeona eh? Na nimeona ya kwamba pamoja na kwamba wapo kwenye mall au zipo kwenye mall, lakini wanaangalia na kumlenga mwananchi wa chini. Sasa hicho naona ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa sababu nimeona kule kuna carpet hadi za 6,000. Hizo carpet ya 6,000, very affordable. Wakati ukienda kuchukua Kariakoo unaweza ukapata carpet Kariakoo inauzwa labda 10,000. Sio, unaelewa, bado ukawa na ukatakiwa ulipie nauli ya kwenda na kurudi, bado ya kubeba hilo carpet. Lakini ukija hapa unapata carpet nzuri kwa bei ya chini, makapeti ya 50,000, 30,000, very nice. Na nimeona kuna t-shirt hadi za 10,000, 12. Sio, unaelewa? Yaani tofauti tena na hizo ni za dukani, ziko safi, ziko fresh. So Red Tag naona kama mkombozi wa wananchi wa Tanzania, especially wale wa chini.
Tunaongea na baba mpya mjini. Hongera kwanza kwa hilo, nikupongeze sana.
Bwana, nashukuru sana.
Ubaba kidogo umebadilisha vipi maisha ya MC Pilipili kutoka kwenye maisha yale ambayo yalikuwepo mpaka akaja kuoa na sasa hivi amebadilika jina ni Baba Elfina sasa hivi?
Yes, Baba Elfina. Unajua yule Baba Elfina kwanza unakupa majukumu. Umeona, unakupa majukumu, lakini pia ile hali ya ubaba inakupa respect kwenye pesa ambayo unaipata. Hata ikiwa pesa ndogo. Yaani mimi sasa hivi hata niwe mfukoni labda nina na kama hapa mfukoni na shilingi ngapi? Labda maximum niwe na shilingi 10,000 kama hii. Najua kabisa kwamba katika shilingi hiyo 10,000, shilingi 3,000 ya mtoto, shilingi labda 5,000 ya mama, na shilingi inayobakia ndio ya kwangu. Kwa hiyo najua namna ya siwezi kuitumia ovyo, kwa sababu najua sasa hivi watu ambao tunaitegemea hii pesa, yes, ni ya familia, lakini pia majukumu ya kulinda usalama wao, umeona, kuhakikisha kwamba wako vizuri na nini inaongezeka. Yes.
Okay, na pia nataka nifahamu kwa nini kitu kimekuwa surprise sana kwa watu, yani ghafla tu MC Pilipili atupostia mtoto.
Sijui na mimi nimeshangaa kwa nini wenyewe wameshangaa kwamba walikuwa waamini au ilikuwaje, ndio sijajua.
Watu no, tulitegemea kwa namna MC Pilipili umeanza, since umeanza kudate na shemeji yetu bana, ulikuwa unajionyesha kwenye mitandao, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa tunataka kufahamu kama akipata ujauzito basi tutajua kwamba ana ujauzito, mapicha yale na nini na nini.
Yeah.
Ukamficha sana.
Yeah, unajua mimi nilichokifanya ni kama ambavyo anafanya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli jinsi alivyo deal na corona tu, amedeal nayo kwa njia za utamaduni wetu. Umeona eh? Anavyosisitiza kuhusiana na mambo ya kutofuata njia za kimagharibi, kutokuwa na aina ya maisha ya kimagharibi kwenye kupost, kufanya nini na nini, na baadaye akaamua kutumia kama hivi ambavyo ametumia kitu kama kujifukiza. So, yes, mambo ya nini, mambo ya asili ya utamaduni wetu. Kwa hivyo katika utamaduni wetu Tanzania, sisi wenyewe kwenye makabila yetu, kama hata mimi kwa Wagogo, mimba sio show off. Umeona eh? Mimba sio show off kwa sababu sio wote ambao wanatakiwa kuwa nazo. Lakini pia mimba ni mafanikio mengine ambayo watu wanayaangalia katika jicho la husda ama jicho linaweza likawa sio zuri. Kwa hiyo unapokuwa umeona, unapokuwa na mimi baada ya kuoa nimekuwa matured. Unapokuwa lazima ujue ya kwamba unapoingia kwenye mafanikio unapata aina ya mpya ya maadui. Kwa hiyo unapoingia kwenye mafanikio, iwe ni nyumba, umepata nyumba mpya, una mpango wa kupata nyumba, iwe ni kiwanja, au unataka kiwanja, iwe ni deal kubwa ambayo umechukua, au umeona, au mke wako amepata ujauzito, au umevalisha pete, au kitu chochote unachotoka kufanya, unatakiwa uzip up. Unatakiwa uzibe mdomo wako.
Kuhusiana na wewe kuto kuonyesha matunda ya ndoa kwa mapema sana, lilikuwa linakutatiza kiasi gani wewe na mke wako, na mlikuwa mko kwenye situation gani mara baada ya story hizi zilikuwa zikiendelea sana?
Nilikuwa nawashangaa Kwa sababu mtu anasema bwana tunataka mzae ili, sababu mtu anasema yani ili nini? Kwa sababu hata baada ya kajifungua bado kila mtu amerudi kwao. Hamna mtu aliyekuja kuishi nyumbani kwetu. Hamna mtu aliyesema basi na sasa kwa sababu nimeshajifungua na muomba mtoto wenu. Umeona? Kwa hivyo swala la mtoto kuja au kutokuja, neno hili linaitwa uzazi wa mpango, ndio huwa lina maana hiyo. Kwamba mtoto aje kwa wakati sahihi. Mtoto ni vizuri akasoma shule ambazo tofauti na ulizosoma wewe. Mtoto akaishi kwenye nyumba ambayo tofauti na nyumba ulioishi wewe. Mtoto akapanda akafanya vizuri tofauti na ulivyoishi wewe. Na ndio maana yes, na ndio maana inatakiwa ujipange. Yeah, ndio maana mtu hapo kumwambia bibi yako yuko wapi, atasema bibi yangu yupo kijijini, ila baba yako baba yangu yupo hapa mjini. Kwa hivyo unaona hata kama yupo ni maskini, lakini maisha ya baba yako na bibi yako ni tofauti. Vivyo hivyo maisha unayoishi wewe na ya mtoto wako anayekuja lazima yawe tofauti. Kwa hivyo ni lazima wewe ujipange kwanza kulingana na vitu ambavyo utaingiza, jinsi ambavyo utakuwa unafanya shughuli zako na nini. Umeona, ili mtoto wako asije kuishi na kupata tabu ambayo wewe umeipata. Yep.
Umezoea sana shuruba tofauti tofauti kwenye mitandao, kusemwa tofauti tofauti, na mtoto wetu pia ni mmoja kati ya watu ambao tumewafungulia pia account za Instagram. Umejiandaje pia kwa hawa watu ambao pia wamekuwa wakifuatilia maisha yako kwa karibu na kumlinda mtoto wako pia na mitandao, yale matusi na vitu vingine?
No, ukishakuwa celebrity basi wewe ni mtu wa jamii. Yeah. Ni kama vile unafanya biashara ya kuuza tuseme nani, labda unafanya biashara ya kuuza tuseme nyama labda au nyama ya utumbo. Umeona, huwezi kuzuia nzi. Kwa hivyo mimi kusemwa na nini na nini, ni kila kitu ambacho kinakuwa karibu na mimi lazima kinakuwa celebrity. Ndio maana unapozungumzia sasa hivi mfano Kitmena. Wewe unamjua Kitmena? Yeah, lakini aimbi, si unanielewa eh? Aimbi, sio bongo movie, sio nini. Ni nani? Ni mke wangu. Si unanielewa? Yeah. Yes, ni mke wa kwangu mimi. Kwa hivyo mtu ambaye anakuwa mke wangu, mtoto wangu, hadi mama yangu, umeona, yani wote hao ni watu ambao wanajulikana. Kwa hivyo unajua kabisa kwamba bwana huyu anapokuwa na wewe ni mtu wa jamii na unajua ataenda hivi na hivi na hivi. Yeah.
Kwenye ile hali ya kutafuta jina, tumeona pia ulitupa na mchoro pia kwamba jina lilipatikana vipi. Kulikuwa kuna ugumu wote wa wazazi wa pande zote mbili kukubaliana mtoto kutumia jina lile pale, au mlipanga kufanya nini hichi ambacho tunakiona sasa hivi kilikuja baadaye, au nyinyi mlikuwa mmeplan nini?
Hapana. Jina tulikuwa tayari tushalitafuta, tushaliangalia. So most of the time mimi nilikuwa najitahidi sana kuwa na muda na mke wangu, tunajaribu kuangalia yeah, kama tukipata wa kike tumuite hivi, tukipata wa kiume tumuite hivi, tumuite hivi kwa sababu hii, huyu tumuite hivi kwa sababu hii. Kwa hivyo tulikuwa tumefikiria. So wa kiume peke yake ndio tulipanga kama angepatikana angekuwa na jina, angekuwa Emmanuel Junior. Umeona, au angeitwa Matias, jina la babangu mzazi. Umeona? So wa kike tukisema okay, kwa sababu mtoto ni nusu ya baba na nusu ya mama. Mtoto anaweza katoka na macho haya na figa hii, si unanielewa? Ya katoka yes, sura ika hivi, urefu huu. Kwa hiyo tukasema kwa sababu atakuwa na nusu ya baba na nusu ya mama, na jina lake liwe nusu ya baba nusu ya mama. Ya. Kwa hivyo kwenye neno Emmanuel tukachukua E na L. Yes, na neno Philomena tukachukua F na N. Kwa hiyo Elfina. Yeah, kwa hiyo ilikuwa kichwani tu Elfina, Elfina, so tulivyojua she's a girl. Ah, she's Elfina. Now yeah. Namsubiri yep.
Kuna biashara sasa hivi za mastaa na mmekuwa watatu mnafanya biashara ya samaki. Unajitofautisha vipi na wadogo zako Lulu Diva na Nandy kwenye biashara na kuhakikisha kwamba pia una deliver kile ambacho ya?
So biashara na Okay, kwa mimi ninavyofanya kwa biashara yangu ya samaki, na nashukuru inaenda vizuri sana na inaonyesha umuhimu jinsi ambavyo wasanii wajijue ya kwamba sio lazima ufanye show, umeona, ili kuweza kuishi au kuingiza pesa. Lazima ujue ya kwamba jina lako pia linaweza kukusaidia. So niliamua nitumie na nianze na Pilipili Fresh Fish na niende vizuri. Sijajua Nandy jinsi ambavyo anafanya na Lulu Diva ambavyo anafanya kwa samaki wa huku. Yeye anafanya kwa samaki wa huku Dar es Salaam. Na mimi nafanya sana sana samaki wa Mwanza na Musoma na Chato. Umeona, kanda ya ziwa nzima ya. Kwa najaribu kudeal na hivyo na kuweka hiyo Pilipili Fresh Fish, na nashukuru mapokeo ni makubwa, na hii sasa inaenda kuwa ni nembo ya taifa. Umeona hiyo Pilipili Fresh Fish sasa inakwenda kwenye nani ya taifa. Kama tayari imeshakuwa Dar es Salaam, tunamalizia kuweka makao yake makuu hapo Mbezi Beach, alafu nafungua Dodoma branch ya kwanza na yes, Dodoma pale. Na Dodoma nitafungua sehemu mbili, nitafungua pale mjini, lakini pia nitaenda kufungua katika sehemu inaitwa Bahi Dodoma.
Yes, Bahi Dodoma pale.
Tumalize na MC Pilipili bana, tumwache. Umeniambia una watoto wengine wawili. Huyu mtoto umeonekana umekuwa excited sana mpaka pia watu wa Instagram wamekishtukia hiko kwamba mbona mtoto wa MC Pilipili kama amekuwa excited sana. Hapo unaniambia una watoto wawili. Kwa nini kwa Elfina imekuwa hivi?
Kwa wale wengine, huyu hapa si watu walimtegemea sana.
Yeah.
Wale wengine watu hawajajua kama wako excited kwa sababu walikuwa wanifollow. Maana mtoto wa kwanza mimi nilikuwa na sasa hivi ana miaka 12. Umeona? Sasa tukirudi miaka 12 wewe ulikuwa wapi? Sasa si unaona sasa huwezi kuwa excited. Umeona? Usingeniona kwenye mitandao ya. Yes.
Lolote la kuambia watu wanaokufuatilia Pilipili comedy na vitu vingine.
Okay.